Ni mchezo ambao utakwenda kuangaliwa na miongoni mwa bara zima la Kiafrika, kwa sababu ubora wa Yanga ambao aliuonyesha last season ndio unakwenda kutuhukumu msimu huu sisi kuangaliwa zaidi. Tuna alama 4. Nini hesabu zetu? Hesabu zetu za kwanza tulizianza zile ya TP Mazembe, bingwa wa Afrika mara 5. Unajua, unapomtaja Mazembe, ndugu zangu wa TBC, kwanza lazima mtambue kwamba mnamtaja bingwa mara 5 wa Afrika, bingwa mara 2 wa kombe la shirikisho. Msimtaje tu Mazembe kama unavyotaja timu ya watani zetu. Mazembe ni bingwa wa Afrika mara 5, CAF Champions League.
TP Mazembe.
TP Mazembe, kunguru mweusi. Ndio mashindano ambayo sisi tunacheza. Na haya mashindano si kila mtu anaweza akacheza mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa inachezwa na timu ambayo mpaka ipate ubingwa ndio inaweza kucheza mashindano kama. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakazungumza sana, tutakwenda kuchukua si ushirikisho, si sisi tunawaangalia. Lakini wanachofanya wao sisi tumeshapita huko. Tunarudi kwenye hesabu zetu. Tumeanza vibaya sana, na nyinyi wanahabari hususan TBC mlikuwa ni mashuhuda. Nyinyi ndio mlikuwa mnatuletea ripoti kwamba nini kimewakuta wana Yanga. Nini kimekuta?
Vipi? Kunani michezo miwili mmepoteza mfululizo ligi ya mabingwa
Kuna na mbaya zaidi tumepoteza katika dimba la Benjamin Mkapa nyumbani.
nyumbani.
Ni moja ya athari mbaya sana mashindano kama haya unapopoteza kwenye dimba lako la nyumbani. Tafsiri yake ni nini? Ukiangalia watu wote kwenye haya mashindano wanaocheza, wengi wao wameshinda katika viwango vyao, viwanja vyao vya nyumbani. Sisi tumepoteza mchezo wa kwanza, tumekwenda Algeria kwa bahati mbaya nyingine tena tukapoteza. Lakini tumekuja Kongo, tumecheza na TP Mazembe, tumepata alama 1. Na sisi tulimwapia Mwenyezi Mungu, kama tukipata bahati ya kupata angalau alama 1 nchini Kongo, basi sisi tutakuwa ndio safari yetu ya kuelekea hatua robo finali. Sijui tumeelewana? Kama tumepata alama 1 dhidi ya Mazembe, ndio tumeanza hesabu zetu. Tumekuja kucheza na Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo nyinyi kama TBC mna historia nayo kubwa sana. Hamjawahi kuishuhudia timu ambayo inashinda kwenye CAF Champions League zaidi ya goli 4 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunafahamu ubora wa nani wale Hilal. Ni timu ambayo iko very very compact. Ni timu ambayo ukiangalia hujui ni mchezaji gani bora kwenye timu yao, kwa namna wanavyocheza, pressing hali ya juu, lakini pia kwenye nidhamu ya ulinzi. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa TBC, ubora wa Yanga ni tofauti kabisa na Hilal.
Kivipi? Kwa sababu michezo mitatu ya mwisho mmeambulia sare mchezo moja, miwili amewafunga.
Ukitaka kujua hili, kuna nyakati timu inakuwa tu na ubora siku ya siku. Angalia mechi ambayo ilichezwa kati ya Manchester United na dhidi ya Liverpool. United licha ya kuwa mbovu namna gani, lakini angalia alivyokwenda kuipa performance Liverpool. Na matokeo yake yakawa sare kwa 2-2. Nafikiri nyinyi ni watu wa mpira mmeangalia juzi. Kwa hiyo inawezekana, na mimi nasema 100% anachokifanya Ibenge kwetu sisi ni fluke. Alitufunga kipindi kile, nafikiri ndio ulikuwa msimu wa kwanza wa Fiston Kalala Mayele. Kwenye marudiano timu yetu ilikuwa haiko vizuri. Nafikiri baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka kwenye matatizo ya kifamilia, tukampa dhamana kwenye nafasi ya ulinzi. Pressing ya dakika za mwanzo ikatufungisha. Lakini nyinyi ni mashuhuda. Dakika 90 zote za ule mchezo unamalizika. Sisi tulidominate mpira kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo Bwana Dossa, unataka kusema kwamba unaziona alama tatu ambazo Young Africans anakwenda kuzipata ambazo ni muhimu kwake, anahitajika azipate dhidi ya Al Hilal.
Nimesema sisi tunakwenda Mauritania, hatuendi kwa ajili ya kuangalia Waarabu. Hatuendi kuangalia utalii wa mafuta katika mji wa Mauritania. Tunakwenda kwa ajili ya kuchukua alama tatu muhimu. Only that. Tuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Tunaye Clatous Chota Chama. Mimi jana baada ya kuletewa taarifa kwamba Clatous Chota Chama anakwenda, mimi nafsi yangu ikapoa.
Urejeo wa Chama.
Nikaamini wachezaji wote wanaocheza kwenye ligi ya mabingwa hususan kwa msimu huu, hakuna hata mchezaji mmoja anafikia karibu Clatous Chota Chama. Bahati mbaya watu watafiti hususan watani zetu hizi akili hizi hawana. Lakini nenda kaangalie ubora Pestau, ubora wa El Shihati bado hajafikia classic ya Clatous Chota Chama.
Takuja mbele ya Bravo do Maquis.
Mnyama kwanza anatambua ubora wake, lakini pia natambua historia yake kwenye mashindano haya hususan ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Lakini nataka kuwaambia ukweli mashabiki wa mpira, hakuna mechi ngumu ambao Simba anaenda kukutana nao dhidi ya Bravo FC.
Ni mechi ambayo naamini kila mwana Simba matokeo yake yanayo. Ni matokeo ambayo wana Simba ukiwasikiliza hivi sasa wote wanakuambia sisi tutafuzu tukiwa nyumbani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba wana Simba wanaamini mechi dhidi ya Bravo sio mechi rahisi, sio mechi ya kushinda. Na ndugu zangu wa TBC, inawezekana hamkuwafuatilia sana Bravo.
Ndio. Bravo, tumewafuatilia. Ukisema hivyo hatujua tumewafuatilia kwamba hakuna mchezo hata mmoja nyumbani ambao wameweza kupoteza.
Kama mliwafuatilia vizuri, mkiangalia na maana performance yake ilivyo na statistic yake ilivyo, msingekuwa mnaizungumzia Simba kuvuka hatua robo finali wakiwa nchini Angola.
Na vinawezekana na mambo. Unajua mpira, naam.
Dosa, subiri.
Kwangu mimi
Dosa, tuambie. Yaani wewe kwa nini unasema kwamba ni ngumu kwa Simba kuvuka kwenye hili kundi?
Unasema haiwezekani mnyama kupata alama.
moja ni timu ngumu sana.
Mm.
Lakini licha ya timu ngumu, tunafahamu kwenye kundi ambalo Simba yupo, mechi bora ni Bravos.
Lakini Dosa, mimi nikukumbusha kitu kimoja ambacho ulizungumza mwenyewe kwa ulimi wako.
Ndio
Ulizungumza ubora ambao anao Liverpool, ukatukumbusha hapa, lakini pia ukatukumbusha namna ambavyo United yupo unga kweli kweli, lakini United akaenda kutoa mechi bora sana dhidi ya
Mm.
Liverpool.
Liverpool ambayo yupo bora. Wewe kwako unaona mnyama kwamba hayupo bora na Bravo yuko bora. Nimekumbusha pia kwamba huu ni mpira, kwamba lolote linaweza kutokea, kama ambapo wewe ulizungumza kwa mfano wa United na Liverpool
Mimi nimetambua ubora wa Simba na nimeuheshimu,
kabisa.
lakini nataka kuuzungumzia ubora wa Bravos.
Ala, karibu.
Sawa?
Mm.
Kwenye hili kundi ambalo Simba yupo, hii ndo timu bora, ndo timu ngumu. Na moja na moja, ngoja.
Hakuna ambaye anakupinga hapa.
Simba nipa mimi dhamana,
Mm.
Karibu.
tulieni. Na moja ya ugumu wa hii mechi ni kwa sababu Bravos amefungwa goli 4 na Constantine. Mimi niliwahi kuangalia mchezo na wana Simba bandani. Wallahi waliumia sana Bravo kufungwa. Wao wana Simba walitamani na waliomba Bravos ashinde ile mechi, wakiamini sisi kama Simba tunapoenda kukutana na Bravos mechi itakuwa ni simple. Matokeo yake Bravos amefungwa goli 4, matokeo yake Simba anaenda kucheza Angola dhidi ya Bravos. Angalia Bravos na pointi 6. Na mimi nakwambia 100% Bravos anakwenda hatua robo finali. For sure kabisa.
Eh?
Leo niko TBC na naamini ni chombo cha kitaifa na naamini ni chombo ambacho ni kikubwa sana.
Eh.
Na naamini chombo cha TBC ndio chombo cha kwanza kutangaza mapinduzi ya Tanzania na Zanzibar. Lakini pia ndio chombo ambacho kitakwenda kutangaza Simba kuangamia nchini Angola.
Bwana, haya ya bwana Dosa haya.
Ni shughuli.
Eh?
Hii ni shughuli. Yaani kapitano anasemaje?
Eh?
Mimi nije hapo hapo kwa Bwana Dosa.
Lakini sijamaliza, ngoja ngoja ni kapitano,
Eh, eh, eh.
Bwana Dosa hajamaliza,
ngoja, ni kapitano,
Ngoja.
mtumalizie.
ngoja.
Eh.
Inawezekana Watanzania wanayo takwimu Bravos kufungwa na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mm. Mhm.
Lakini mimi nasema kama mwamuzi wa mechi ile husika ya Simba dhidi ya Bravo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa angekuwa amesimamia sheria 17 za mpira, Simba singeshinda ile mechi. Alikwenda kuwapa penalty ya kifluku, lakini angalieni namna kipindi cha pili Bravos walivyorudi. Nyinyi si mliangalia mechi?
Mm.
Nani alikuwa mwenyeji kule mechi? Nimeangalia mpira nikiwa Benjamin Mkapa, lakini nakwambia miongoni mwa watu ambao walitamani ile mechi imalizike basi ni mashabiki wa Simba. Kiwango bora sana kwa Bravos kipindi cha pili. Naamini 100%. Natoa ushuhuda nikiwa TBC, Simba anakwenda kufungwa nchini Angola.